Kwanza yani nina furaha, alafu nina kitu nataka niulize. Napenda watangazaji wengi wanatangaza vizuri sana mpira, yani mpaka tunasikia raha kusema ukweli. Lakini kuna mtu ananikosha anaitwa Baraka Mpenja. Yani hatari yule baba jamani. Sasa ni vipi Baraka Mpenja, wewe ni Simba ni Yanga? Tunataka kujua, maana yake tuna zawadi yako wana Simba tukupe, unatubururisha. Kuna watoto wazuri Simba, hamna watoto wengine zaidi ya Simba. Na watoto hao nataka nikupe zawadi yako wewe, unanikosha. Rangi ya dhahabu hii. Kazi kwako. Furaha kama hii katika maisha yangu ya mwaka huu, kwanza kumfunga mtani goli 4 ni furaha kupitiliza. Umenielewa? Na siku hii nilikuwa naisubiri, Mwenyezi Mungu kaileta. Inshallah leo mambo yaende salama salimini. Naitwa Naima Salim au Mrs. Altaf. Sibabaiki. Tunaitwa back to back. Tumechukua tena, tutachukua tena, tunachukua tena.
Asante sana. Kitu ambacho ningependa kusema ni kwamba pamoja na kwamba sisi Simba Day waga ni tarehe 8 mwezi wa 8, hii haijakatisha shangwe. Wana Simba vibe liko pale pale. Hata ikapelekwa mwakani watu wao wao. Ndio. Tunajisikia fahari sana. Kwanza naamini dunia nzima itatuangalia kwa sababu Diamond si kwamba anajulikana Tanzania tu, ni dunia nzima. Kwa hiyo dunia nzima leo inajua Simba Day.
Tunachukua tena, tutachukua tena, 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 tunachukua tena, tunachukua tena, tunachukua tena, atachukua tena, tutachukua tena, tunachukua tena, tunachukua tena. Wewe piga kelele kwa Simba yake, piga kelele moja, piga kelele mbili, piga kelele tatu. Simba, Simba, Simba next level, another level. Simba babarao. Sisi ndo Simba. Sisi ndo machampioni wa nchi. Sisi ndo tunaenda kumwakilisha Magufuli nje za nchi huko. Sisi ndo tunaenda huko Uarabuni. Hawa ndugu zetu wabaki hapa wanatufanyia usafi. Wewe.
Jina naitwa Daudi Muungano Samata. Ndio. Kwanza siku ya leo furaha ipo mara 100. Cha pili, siku ya leo wana Simba waje uwanjani kwa wingi kuja kuangalia kwanza wachezaji wetu wapya. Cha pili, tuje tuwakate mdomo kwamba Chama yupo aondoki, ataendelea kuwepo na Luis bado ana mkataba. Wote waje uwanjani kuja kuiangalia timu yao ya Simba. Yanga wajiandae tarehe 18 tunawafunga goli 10 mwaka huu. Goli 10 mwaka huu tarehe 18 hawatoki. Wachezaji waliochukua wale hawatusumbui. Huyo Mukoko anakabidhiwa Lali Bwalia. Kuna mtu anaitwa Chris Mungala. Kuna mtu anaitwa Luis Jose Miquissone. Alafu kuna mtu anaitwa Molson. Yaani hawatoki. Hawatoki. Wao waache wachukue wachezaji wao wanawaaminia, lakini mwaka huu hawatoki.